Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika kipindi cha elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idrisa Haji nikiwa na Bwana Khamis Isa Khamis, mkuu wa kurugenzi ya huduma za uchaguzi, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Bwana Khamis, karibu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar tayari imeshatangaza tarehe ya uandikishaji ambayo tunatarajia kwamba itaanza tarehe 1 mwezi wa pili na kumalizikia tarehe 17 mwezi wa 3. Bwana Hamisi, wananchi wanataka kujua hii dhana ya uandikishaji ni nini?
Kwanza ni wapongeze Tume ya Uchaguzi, hasa kile kitengo cha habari, kwa elimu ambayo inakuwa inatoa na kutupa nafasi sisi kuwasiliana na jamii muda hadi muda. Uandikishaji wa wapiga kura si dhana mpya, na kwa Zanzibar ni jambo ambalo linajulikana sana. Na ni kile kitendo cha Tume ya Uchaguzi inapotangaza kwamba sasa tunaandikisha wapiga kura katika vituo, na kitendo cha wapiga kura wenye sifa kutoka kwenda katika vituo kwa ajili ya kuandikishwa. Kwa hiyo atawasilisha nyaraka zake zitakazohitajika, taarifa zake zitachukuliwa na kuwekwa katika daftari la Tume ya Uchaguzi, na hapo atakuwa ameandikishwa rasmi baada ya kukamilisha taratibu zote ambazo zinatakiwa katika uandikishaji.
Bwana Hamisi, umesema baada ya kukamilisha taratibu zote. Hebu tumueleze sasa mwananchi sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura.
Asante. Sifa bado pia hazijabadilika. Na wananchi wanazitambua vyema, lakini ni vyema nikajaribu kuwakumbusha kama ulivyotaka. Kwa mujibu wa kifungu cha 12 cha sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018, sifa ya kwanza kabisa inamhusu Mzanzibari. Anatakiwa huyo mtu ambaye anakwenda kuomba kuandikishwa awe ni Mzanzibari kwa mujibu wa sheria zilizopo, kwa mujibu wa sheria za Zanzibar. Katiba inazungumza, lakini sheria ya Mzanzibari ile ya mwaka 1985 imezungumza vizuri. Kwa hiyo ya kwanza ni Mzanzibari. Lakini Mzanzibari huyo anatakiwa awe wa umri fulani, maana yake watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka 17 hawa huwa hawana nafasi ya kuingia katika daftari. Lakini yule ambaye ametimiza miaka 18, kwa Mzanzibari aliyetimiza miaka 18, lakini kuna ushahidi wa kwamba umetimiza miaka 18, kuna kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ambacho kinakuwa kinatolewa na mamlaka ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii. Kwa hiyo uwe na kile kitambulisho na uwe uje nacho wakati wa kuandikisha na umuoneshe au umpatie yule karani wa uandikishaji ili aweze kuandikisha. Kwa hiyo sifa ya tatu. Sifa ya nne sasa natizama kwamba huyu mtu ambaye anaandikishwa katika ile ambalo ameenda anaomba kuandikishwa, yeye ametimiza zile sifa za ukazi. Na sifa za ukazi kwa mujibu wa sheria ule ni miezi 36. Miezi 36 mfululizo mtu awe amekaa katika lile eneo. Lakini kitu chingine kwamba awe hajawahi kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Wananchi watakumbuka kwamba tume imeanza kuwa na daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2005. Kwa kwamba daftari hilo limekuwa likifanywa uhakiki kipindi kwa kipindi. Kama mwaka 2010 lilifanywa uhakiki, lakini mwaka 2020 pia lilifanywa uhakiki. Kwa hiyo wale ambao pengine walikuwa wameandikishwa lakini wakawa hakwenda wakati wa uhakiki, pengine ilichukuliwa kama vile kwamba wamepoteza sifa. Kwa hiyo mtu ambaye tunasema kwamba mtu ambaye anakwenda kuandikishwa sasa awe amekaa miezi 36. Hiyo sifa ya ngapi nimesema? Sifa ya 4. Lakini awe hazuiliki kisheria kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini nawe hajaandikishwa. Hili nimesema kwamba awe hajaandikishwa. Kwa hiyo ukiwa hujaandikishwa maana yake, kwa maana hiyo sasa wewe una nafasi ya kwenda kuandikishwa. Lakini kama mtu atakuwa kaandikishwa katika pengine 2020 au 2023 wakati tulipoandikisha awamu ya kwanza, basi atakuwa hahusiki. Sasa atakuwa yeye yumo tayari katika daftari.
Kwa hiyo hapa tunawalenga zaidi ni wale vijana ambao wanatimiza miaka 18, ambao hawa ndo vijana wapya wa kupiga kura wapya. Lakini kuna wengine kwa namna moja au nyingine pengine mtu wakati wa uandikishaji wote wanakuwa pengine hayupo, lakini ana sifa zile ambazo nimezitaja. Huyu pia kwa sababu hayumo katika daftari ana uwezo wa kwenda kuandikishwa kuwa piga kura. Nafikiria kwa uchache ni
Bwana Hamisi, umezungumzia swala la kwamba moja ya sifa ambayo umezungumzia awe hazuiliki kisheria. Kwa faida watazamaji, ungetufafanulia japo kidogo juu ya dhana hiyo.
Asante. Unajua sheria imeweka wazi kwamba lazima uwe unaruhusika kisheria kuandikishwa. Sasa sheria hizi, kwa mfano katiba ambayo inasema wazi kwamba mtu ambaye anatumikia kifungo kwa kosa la jinai, huyu anakosa sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kwa hiyo once ukikosa sifa ukikosa hiyo sifa za kupiga kura, hata kama utakuwa Mzanzibari labda utakuwa, lakini kwa sababu umo katika unatumikia kifungo katika chuo cha mafunzo, maana yake wewe utakuwa umekosa sifa. Hii ni kwa mujibu wa katiba. Lakini mtu mwingine ambaye atakuwa anazuiliwa ni yule mtu ambaye ana uraia wa nchi mbili pengine. Tanzania ambaye asili yake ni Zanzibar, kwa maana kwamba anao Zanzibari, lakini ukimtizama kwamba tunasema kwamba kama vile kwamba amechukua uraia, kwamba kama amekaa na uraia wa Tanzania. Kwa hiyo Mzanzibari huyu naye anakosa sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura. Kwa hiyo sheria kama sheria za uhamiaji zinakuambia kwamba huyu atakuwa si Mtanzania kwa wakati huo. Kwa hiyo kama si Mtanzania, maana yake anakosa moja kwa moja na ule Uzanzibari, sasa anabakia Uzanzibari wa asili yake, lakini uraia maana yake anakuwa sio raia wa Tanzania, na hicho kitu ambacho kinamfanya kwamba akose sifa za kupata baadhi ya haki, ikiwemo hii haki ya kupiga kura, kwa sababu hii haki hii wanapewa wale Wazanzibari ambao ni raia wa Tanzania.
Asante kwa maelezo mazuri. Wito wako sasa kwa wananchi vijana ambao bado hawajaandikishwa.
Asante sana. Asante. Kwa kweli nimefurahi kwamba katika kipindi hichi kwamba elimu nyingi inatolewa kwamba watu washiriki katika kujiandikisha. Na mie kama ilivyo, kama nataka nitoe wito niwaambie kwamba kama ni gari, kuna kipindi kile cha zamani kwa wazee wetu kwamba gari likitoka shamba mara moja likirudi mjini unaita gari la mwisho. Kwa hiyo uandikishaji wa awamu ya pili huu ambao ndugu mtangazaji hapa amezungumza, ambao utaanza tarehe 1 Februari na kumaliza 17 Machi, yani huu ni uandikishaji wa mwisho kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo wale wote ambao wana sifa na wanaona kwamba wanataka kutumia haki yao ya kidemokrasia ya kupiga kura, kwa hiyo waangalie ratiba zile ambazo tumezisambaza katika, yani kila mtu ajue kwamba katika wilaya yake atahusika kuandikisha siku gani, ajihimu aende akaandikisha, kwa sababu utakapokosa ni kuandikishwa katika kipindi hichi, maana yake kwamba wewe hata kama utakuwa una sifa hizo na kuandikishwa, basi utaweza kupiga kura, kwa sababu yani utaratibu wa kukuwezesha kupiga kura lazima uwe umeandikishwa katika daftari na jina lako liwepo katika orodha ya majina ya watu ambao wanapiga kura katika eneo lile ambalo unataka kwenda kupiga kura. Kwa hiyo muhimu ni kwamba kama sifa zote unazo, basi Tume ya Uchaguzi imeanza mapema kutoa ratiba ili kwamba kuwataka wale wote ambao wana sifa waanze kujihimu, kujiweka sawa, ili kwamba siku ambayo itafika katika uandikishaji utafanyika siku 3 katika kila kituo. Yaani kama ni wilaya katika wilaya ya Micheweni ambayo inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 3. Kwa hiyo kila kituo ambacho kipo katika wilaya ya Micheweni kitakuwa wazi hicho kuanzia saa 1 mpaka saa 10. Mpaka saa 10. Kwa maana watu wanaandikishwa pale. Kwa hiyo watu wajitahidi kwamba hata kama mtu anakwenda kondeni, anakwenda pwani kuvua, anakwenda katika shughuli zake nyingine, kwa maana hiyo kwamba ajitahidi, yani atenge muda mchache tu Akaandikishwa, alafu tena arudi katika majukumu yake kuendelea. Huo ndo wito wangu.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Leo tulikuwa na Bwana Khamis Issa Khamis, mkuu wa kurugenzi ya huduma za uchaguzi, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwaherini.